Ujambo na karibu. Bado tunaendelea kuangalia sheria za kuandika ukubwa na udogo. Leo hii tuko katika sheria ya 4. Sheria ya 4. Sheria ya 4 usemaje? Majina yanayoanza kwa irabu u na hufuatwa na mizizi ya silabi au irabu moja huongeza cha mwanzoni mwake ili kuunda ukubwa. Majina yanayoanza kwa u na hufuatwa na mizizi ya silabi au irabu moja huongeza ja mwanzoni mwake ili kuunda ukubwa. Tuangalie mifano ndio tuweze kuelewana mifano kulingana sasa na jinsi ambavyo tumepewa ama sheria hii ya 4. Tutakuwa na mifano kama ifuatayo: nomino, kisha kuna ukubwa, alafu kuna udogo pale. Aha. Kwa mfano iwapo nomino ama majina yanaanza na u, tunaweza kuwa na mfano nomino kama vile uta. Na jinsi ambavyo tumeambiwa iwapo unaanza na u kisha ufuatwa na mzizi wa silabi ama irabu moja, tutaongeza ja mwanzoni. Kwa hivyo ukubwa itakuwa nini? Juta. Alafu hapa neno ambalo tayari umeandika katika ukubwa utaongeza ki mwanzoni ndio uweze kupata udogo wake. Ndio maana tunapata neno kichuta. Kumbuka upande huu ni umoja. Najaribu kusema nini? Juta ni ukubwa umoja, kijuta ni udogo umoja. Ili kuweza sasa kupata ukubwa wingi, tutaongeza ma mwanzoni ndio itakuwa majuta na hapa itakuwa vijuta. Tuangalie mfano mwingine. Aha, tunaweza kuwa na mfano uso, na tunaongeza ja mwanzoni, ukubwa umoja itakuwa juso. Ukubwa wingi majuzo. Asante. Kisha hapa ki juso, udogo umoja, vijuso, udogo wingi, udogo wingi. Aha. Nakupa zoezi ya ziada. Aha, zoezi la kunradi ziada. Ningependa uandike neno ama nomino ufa katika ukubwa umoja na katika udogo umoja, kisha ukubwa wingi na udogo wingi. Tutaangalia sheria ya 5. Asante na karibu.